Panga la pita na sita Yanga. Kuelekea usajili wa dirisha dogo hapa nchini unaotarajiwa kufunguliwa Disemba 16, 2022 hadi Januari 15, 2023, mastaa sita wa Yanga wamekalia kutikavu kutokana na rekodi zao kuwa hafifu uwanjani. Timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi leo Jumanne ina kibarua cha kusaka ushindi kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Dodoma Jiji unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Singida huko Liti. Ni Gael Bigirimana, nyota ambaye hajawa kwenye kiwango bora ndani ya Yanga, huku akiwa hana nafasi ya kikosi cha kwanza kwa kuwa amecheza mechi tano pekee na kuyeyusha dakika 242. Dickson Ambundo, star huyu msimu huu hajawa na mwenendo mzuri, amecheza mechi nne za ligi kuu na kusepa na dakika 187 akiwa ametoa pasi moja ya mabao. Joyce Lomalisa licha ya kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Star bado anatajwa kuwa kwenye uangalizi mkubwa wa benchi la ufundi la timu hiyo kuhusu kiwango chake, akiwa ametumia dakika 420 na ametoa pasi mbili za mabao. Heritier Makambo, mshambuliaji huyu akiwa amecheza mechi nne na kusepa na dakika 243 hajafunga bao wala kutoa pasi ya bao na nafasi yake inataja kuchukuliwa na mshambuliaji chipukizi Clement Mzize. Yusufu Asmani na Crispin Ngushi hawajaonekana kwenye kikosi cha kwanza kwa kile ambacho kinaelezwa kuwa hawakuwa fiti. Timu hiyo imetinga hatua ya 16. Timu hiyo imetinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu na imeweka wazi kuwa inahitaji kufika mbali na kuboresha kikosi hicho kwa mujibu wa ripota ya kocha huyo. Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, alisema kuwa mpango mkubwa kwenye mechi za kimataifa na zile za ndani ni kufanya vizuri, huku masuala ya maboresho hayo ya kikosi chao yakisubiri ripoti ya kocha Nabi. Na nukuu, tupo kwenye mashindano ya kimataifa ambayo yanahitaji umakini mkubwa. Kikubwa kwenye suala la maboresho ya kikosi chetu ni kuwa wachezaji wazuri ambao watatupatia matokeo chanya na kazi bado inaendelea, alisema Engineer Hersi Said kupitia gazeti la Sports Extra Jumanne.